Ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu. Na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022 ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain. Na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na Join the Chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za Join the Chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, tuende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya kuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko Tundu Lissu, maneno yote tulikuwa tukizungumza, God bless, unganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana jui nini. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa.
Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010 hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea mwenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man.